Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my everywhere people, my wonderful people. Thank you for always understanding, trusting, welcoming, supporting this wonderful program of YouTube ama channel of YouTube channel. I'm sorry to nimejiconfuse kidogo kwa sababu kuna mtu hapa tumejaribu kumbembeleza mara kadhaa anyamaze ili nianze video, lakini ameshindikana. Sijui shida ni nini jameni, ila tunasemanga ni Mungu anajua mengi na Mungu ndio anayejibu maombi ya wengine na pia anaweza kutoa judgment kivyake. Wacha nimkaribishe mgeni wangu wa leo na ambaye tunatamani sana kumwongelesha, Mama Jordan, tafadhali.
Yaani Jay.
Machozi saa hizi sidhani kama yatasaidia. Nimekuambia uache kulia mara kama 20 saa hizi. Ni nini kinaendelea? I thought kuna good news kwa sababu since mtoke sijasikia anything kutoka kwako wala kutoka kwa Bwana Boniface. Maybe if you don't mind, unaweza tuambia shida iko wapi?
Jay, please, nakuomba haki. Mimi mkiniona hapa nimetoka polisi saa hii. Nimetoka polisi kwa sababu wamempatia Baba Jereen nafasi ya kwenda na watoto wangu Tanzania. So chenye kimenileta hapa Jay, please, kwa sababu ninajua tu kabisa hawezi kubali kunisikiliza hata nifanye nini Jay.
Yeah.
Tafadhali nakuomba. Nakuomba Jay, please, uweze kumpigia simu akuje.
Nipigie.
Sijui nitafanya aje mimi. Aki Jay, please nisaidie.
Okay, labda unielezee kwa undani ni nini kimetokea katikati yako na polisi.
Okay, Baba Jereen yeye alikuwa ameshaenda huko. Jay, aki please, aki please Jay.
Ah, ah. Ongea kwanza.
Please, Jay, kwanza.
Hizi ndio vitu umekuwa ukifanya kabla hata nianze video.
Ai, Jay, please.
Kaa chini, kaa chini tuongee. Sawa, tafadhali kaa chini.
Jay, imekuwa hivi Jay. Imekuwa hivi. Tumetoka hapa au nikaenda kwa polisi kwa sababu nani, Baba Jereen alikuwa ameshatangulia kwenda huko.
Wewe umeitwa?
Eh. Akaniambia, wakasema kwamba polisi wameshachukua nini, Baba Jereen amesha kwenda huko kuambia polisi. Aki Jay, nimechanganyikiwa hata sijui nikwambia aje kweli. Wanataka kwenda na watoto wangu Tanzania, mi sijui nifanye nini. Ameshapewa hiyo kibali. Aki Jay, mimi sijui nilifanya nini, hata sijui kwa nini nilisikiliza watu wote hao mimi. Aki watoto wangu please. Please, Jay, please nakuomba.
So mimi inaniuma ni
Nakuomba uite Baba Jereen akuje.
So, ni mwite. Naona unapigiwa simu hapo.
Oh. Wewe hata usinipigie simu maana sitaki kusikia stori zako wewe. Ah, usiniambie, sitaki stori zako kabisa, yani mimi sitaki hata kuongea na wewe. Nimekwambia sitaki kuongea na wewe na usiniulize maswali, umenikosea sana. Nimekwambia wewe hata sitaki mambo yako. Ah, mimi sijui nisaidie please, haki nisaidie. Please, Jay, please nakuomba tafadhali.
Sasa
Unajua haki please, hao polisi wameshampatia kibali aende na watoto wangu. Mimi haki sitawahi waona tena, hata sijui kuaje. Haki please nisaidie. Mimi nilikaa mtoto sijui nini nilikuwa imenishika je. Tafadhali.
Naona mamako ananipigia hapa.
Ah, huyo mtu usichukue simu zake, sitaki mambo yake. Mimi sijui nifanyaje kweli akiwa watoto wangu. Je. Nisaidie. Nisaidie please. Mimi sijui nitafanyaje niki watoto wangu.
Sasa shida sio mimi. Mamako anapiga tena. Ndio huyo. Hello mamake Ruth.
Habari ya director?
Mzuri, na yako?
Mimi sijui nitafanyaje watoto wangu.
Yangu ni mzuri, umeniambia msichana wangu Ruth.
Wanajaribu nataka kwenda na wao.
Kwani mmewachana na yeye wapi?
Mimi sijui nitafanyaje.
Mimi hata sijui mahali yako, nimemtafuta na simuoni.
Nyamaza tafadhali. Mulikuwa na yeye wapi wewe?
Alinipigia simu, nilimpigia simu akaanza kuongea sijui mahali yako. Ndio nikaona nikuulize kama ako hapo.
Ndio huyo hapa hivi analia.
Wewe usikuje kwa ofisi ya Je. Wewe ni mtu mbaya sana, usijaribu kuja hapa na sitaki kukuona kabisa. Usirudi kuja hapa. Nimekwambia sitaki stori zako na usirudi hapa tena wewe. Umesikia? Usijaribu kukuja hapa wewe.
Amekata simu.
Je, haki mimi nitafanyaje? Hao watu wote nilikuwa nawasikiliza, nilishikana na familia yangu. Ndio wameniruin mpaka ninaishi hii maisha, mimi sijui nifanye nini je. Mimi kwanza watoto wangu wanaenda Tanzania. Nimejaribu hata kupembeleza polisi akaniambia hapana. Ashaambiwa kila kitu na hakuna venye nitafanya. Je, please.
So mimi unataka nini? Mimi unataka nikusaidie aje?
Naomba tu upigie Baba Jerina umwambie akuje. Tafadhali, kwa sababu ninajua ni wewe tu unaweza nisaidia. Je, please.
Ambia mtu angoje kidogo hapo. Nakuja. Aha. Sasa kaa chini kwanza. Kaa chini ndio tuongee.
Je, haki mimi sina uwezo. Aya, mimi nimeishiwa na nguvu kila kitu, mimi sijui nifanyaje.
Ndio nakwambia,
Mimi watoto wangu wakienda kwa nitakuja kuwaona kweli je. Tafadhali, najua Baba Jerina anakusikilizanga wewe. Please je, ongea naye please.
hebu nifungie mlango, kuna kelele na huko. Hebu fanya hivi, kaa chini ili tuongee. Kaa chini tuongee.
Jackie, please, kwanza ongea naye.
Fanya hivi. Si ukae chini ndio mimi nikusikilize.
Mimi nitafanyaje je?
Ndio mimi nakwambia kwa upande wangu saa hii siwezi. Aya, sawa. Relax kwanza. Relax kwanza.
Je, mwasita relax. Je, uelewi watoto wangu wanaenda Tanzania please. Aki please nakuomba.
We. Sasa okay, sasa unaniomba lakini mimi nitakusaidia aje?
Please ongea na wao. Ongea na Baba Jerina, mwambie akuje tu. Please ndio nipembelezee tu aki. Mimi nitaishi hata sijui nitafanya aje bila hao watoto. Nimejaribu kukaa na watu, nilifikiria nitasaidiwa na mtu kupata watoto wangu, lakini wapi?
Na Boniface ambaye
Hata usiniambie historia huyo mtu kwanza, ameniweza sitaki kumuona kweli je. Mimi nilitoka hapa nikaenda kutulia mahali peke yangu, sikutaka story ya mtu yeyote. Oh je, please nakuomba. Sitaki story ya Boniface, sitaki story ya mamangu, sitaki story ya anybody, even master zangu. Sitaki story ya kila mtu je.
eh. Sasa
Je, naomba tu niongee na Baba Jerina akuje.
kwa upande wangu ile kitu naweza kuambia ukweli ni Siwezi pigia Ayubu simu kwa sababu last time mlisema apigiwe simu, mkakuja mkakolabo na huyo mamako mkampiga.
Mimi hata siwezi, hata sitakubali mtu yeyote amguze. Je, please. Ninakuomba tu please, hata sitakubali mtu amguze. Ninakuomba tu muite tu kwa ajili yangu.
Unajua Ruth, hii sio mara yako ya kwanza kulia hapa.
Ni ukweli, lakini sitakudanganya tena je.
Wewe unalianga unasema tukuitie yeye, tunakuitia kisha unatudharau sisi mwisho.
Ninakwambia je, please, hata nakwambia kabisa, hata sitafanya kitu kingine kwake. Mpaka hapa nimefika mwisho je, please.
Ruth, kuna sheria. Hata kama bwanako amepewa watoto, kuna sheria. Na niko sure sheria haiwezi tendeka na siku moja. Niko sure kuna vitu umeambiwa pale, niko sure kuna mashtaka, kama amefungua kesi mtaenda kotini, apewe watoto ama amechukua custody upewe watoto ama yeye apewe watoto. Depending na vile lazima law itake mkono wa sheria uchukue.
Ni ukweli.
Sasa sioni haja ya kulia.
Aki please.
Kitu nafaa kuwa kwa sababu wewe ni mama yake, mama ya watoto, na umekaa chini ukaona unahitaji watoto, ungeenda uongee pale kotini, ndo ukienda kwa kesi ujitetee.
Unajua shida ni nini je? Wameshampatia na kibali kabisa. Yaani je, wamesema tu oh, mimi ndio nimekuwa mama mbaya.
Na ni ukweli ama ni ubaya?
Sijui nitafanyaje, ni ukweli je, hata chochote Baba Jerina ataniambia tu, mbona ameshakuja hapa, nitakubaliana nayo please.
Mimi I'm sorry but sitakuitia yeye.
Aki please je, nifanyie hivyo. Mimi sijui aki, najua nilimtusi nikamfanyia kila kitu, nikamtusi nikamdharau, lakini je please nakuomba.
Na mi pia nakwambia tu kweli, siwezi kusaidia kwa saa hii.
Sasa nitafanya aje? Na mimi sitafanya kitu ingine. Nitakaa ninajua, kwa sababu lazima akuje hapa kwako, lazima atakuja. Nitakaa mpaka hapa, hata kama ni lini atakuja, nitakaa nimuongoje juu najua ni lazima akuje kwako.
Hawezi kuja kama sijampatia nini appointment.
Aki please, hata kama hujampatia najua anakupenda tu, lazima akuje. Atakuja tu, najua anakupenda sana, tunaonanga saa yote mko na yeye. Please je.
Ai, sasa wewe mi nitakusaidia aje surely? Kwa sababu the other time siku zote namuitianga yeye, inageuka ni kama mimi ndo nimemuitia simba aliwe. So hakuna haja wewe mpigie simu muongee na nyinyi, muongee wawili, kwa sababu mnapendana, umelala kitanda moja, mnaelewana.
Hapana, nitamfanyia kitu. Aki please, mimi sai.
Mpigie mwambie, baba ya watoto, nimeamua kuelewana na wewe, mwende mtafutane, mkae chini kama wazazi muongee.
Aki hawezi shika simu yangu, amenikasirikia najua. Aki anashika simu yangu hata sijui nifanye nini. Aki please mpigie tu.
Kama ni wewe angekuitia mamake,
Hata nikaenda hawezi nisikiliza kumwambia kitu chochote, hata anaweza nipiga na mimi siwezi mchapa kwa sababu nimemdharau. Siwezi pigana na yeye tena Kije, please.
wewe kama ni wewe mamake aende akuchape, unaweza furahia?
Aki hata wewe mamangu amenikosea sana, wamekuwa akiniadvise vibaya, hata kuvunja ndoa yangu ni juu yao, hata sitaki kuwaona mimi. We mamangu hata sijui ni nini, ni mzazi lakini anafanyia mimi hivyo kweli. Mimi sitaki mambo yake. Walinibebea akili yangu wote. Walikuwa wanataka tu pesa yangu. Walitaka tu niwape pesa, wako wananipea advice nzuri. Ni mapito yote ni juu yao. Jay, please. Jay, akinisaidie please. Nitafanya nini kweli? Nafanya nini? Watoto wangu kwenda Tanzania sitaweza kweli.
Fanya hivi. Kwa saa hizi wewe enda kwanza, mi nitajua kama nitaongea na Ayubu.
Nikimsikiza mimi nitamsikiza kitu ataniambia, sitamwambia mimi.
Akije, usinifukuze aki, mimi sitoki hapa mpaka akuje. Nimemwambia aki sitatoka hapa mpaka Baba Jerina akuje.
Niko na clients wengine nashughulikia, madam.
Aki please, hata kama utaniambia nikae pale kando. Mimi sitaki kuenda.
Haya basi, kuna kiti kiko pale nje, utakaa hapo. Akianza kuja mtaonana, lakini kwa saa hizi I'm sorry, sitakupatia usaidizi.
Please.
I'm sorry.
Please, Jay, please. Sawa basi, client wakikuja nitatoka, lakini tuache tu nikae hapa please.
Sasa unaona venye saa hii umejaribia familia.
Ni ukweli Jay. Aki mimi na regret kila kitu please. Ni wazazi wangu, ni watu wa kwetu aki. Walisimama tu kunidanganya tu.
I'm sorry.
Mimi nilimwamini mamangu juu najua angeweza kunipotosha, kumbe alikuwa ananipotosha kila kitu kweli je. Nilikuwa namwambia the whole story, lakini angeniambia hiyo ni mbaya msichana wangu. Alitaka tu kufanya kila kitu. Alitaka tu nimpatie pesa ya Boni, hata angeni control kama mtoto. Ndio maana hata sikaa, nilienda nikakaa nikafikiria peke yangu. Siku expect kama mamangu anaweza nifanyia hivi kweli. Please nisaidie je. Je, mamangu sitaki kumwona kweli.
Sasa ukishinda kulia hapa, mi nitakusaidia aje? Hmm? Mimi nitakusaidia aje surely?
Aki tupigie Baba Jerina akuje tu Jay please.
Mi nimekuambia tu ukweli, siwezi pigia.
Aki please nakuomba Jay.
Nitamwanzia wapi? Nitamwambia kuja kufanya nini?
Akuje tu niongee na yeye tu, hata akiniambia kitu chochote nitasikia please.
Basi ungelilia mapolisi hivyo, labda wangekuja. Unaona?
Polisi sijui ni nini kweli.
Ungelilia polisi hivyo, labda wangekusaidia. Hawa.
Umekuja wapi wewe? Sitaki kukuona. Wewe umekuja kwa nini? Nimekwambia sitaki kukuona.
Hutaki kuniona kwa nini?
Unajua venye umenifanyia mama, yote ni kwa ajili yako.
Mtoto wangu nikakufanyia nini na hakuna kitu nilikufanyia? Na niliongea na Boniface kila kitu yote tumemalize.
Usinitajie hiyo jina, nimekwambia mama, usinitajie hiyo jina, mimi sitaki stori zako.
Nimeongea na Boniface tukamaliza, ngojea mtoto anakuja.
Ah, mtoto mgani? Mimi nimekwambia sitaki stori za Boniface wewe.
Boniface anakuja.
Mimi nimekwambia sitaki stori za Boniface.
Na sasa kama hutaki stori za Boniface na mimi ni mama yako na nimeongea na yeye, kwani unataka aje?
Unashindia kuniambia mambo ya Boniface ya nini mama? Mimi nimesikiza huyu mamangu kwa nini?
Si utulie.
Mama, umeniharibia maisha yangu yote mama.
Mimi hakuna maisha nimekuharibia, nakwambia mambo tumemaliza.
Nimekwambia usiniambie mambo ya Boniface mama.
Wacha kunishika, wacha kunishika, nakwambia hivyo. Nimeongea na Boniface tukamaliza na ako hapa anakuja.
Umefanyia maisha yangu.
Nakwambia wacha kunishika, mimi ni mama yako.
Mama, umenifanyia maisha yangu kwa nini mama?
Wacha kunishika.
Umeniharibia maisha yangu mama.
Na nimekuharibia na ni wewe uliniambia na kila kitu na kila kitu yote nimefanya ikakuwa mzuri. Shida yako ni nini? Si utulie.
Mama, ulitaka pesa yangu.
Pesa yako nilitaka, lakini mambo yote ni mzuri.
Mama, ulitaka pesa yangu mama.
Keti chini utulie, tungojee.
Mama, mimi
Mbona niliongea na yeye? Kwani hutaki kunisikia?
nimefanyia mamako.
Kwa nini hutaki kunisikia? Na mimi nimemaliza na Boniface anakuja. Wachana na huyo Mtanzania, hakuna mahali anaweza enda.
Usiongelele wewe Baba Jerina, umeniwestia mama life yangu.
Wacha kunishika na kwambia hivyo.
Kwani wewe umeniharibia maisha yangu.
Hakuna maisha nimekuharibia.
Mama, umeniharibia life yangu yote. Una expect nifanye nini mama?
Au nakwambia utulie.
Mama, umefanya nikakosana na Baba Jerina kwa ajili yako, kwa ajili ya kutaka pesa yangu mama.
Hakuna, wacha kuniambia habari ya Baba Jerina. Hiyo story imepita. Nakwambia nilikuwa na Boniface tukaongea tukamaliza kila kitu yote. Na ananiambia kwa hapa anakuja. Si utulie tumngojee.
Nimekwambia mimi sitaki mambo ya huyo mwanaume tena mama, uelewi kwa nini? Hata tunapoongea mama, niko saa hizi
Unajua wewe hutaki na mimi nataka. Juu Mtoto wangu.
Mama, umeniharibia maisha yangu.
Huwezi kuisha, hiyo ndio mwanzo wa maisha. Tulia.
Umeniharibia maisha yangu yote mimi, sijui nifanye nini.
Tuko hapa.
Yaani mama, umeniwestia kila kitu.
Hakuna kitu nimekuestia.
Mama, kwa nini why?
Hebu tukae chini basi tuongee. Hebu tukae chini.
Mama, why? Aki mama, why?
Mama.
Eh?
Je.
Ah, ni nini kimekuleta hapa?
Je. Je. Mimi nitafanya nini mimi?
Ona, Ruth.
Ah, mama wangu wewe ni mbaya sana. Mimi sijui kwa nini nilipewa mama kama wewe. Wewe ni mama mbaya sana.
Mimi ni mama yako na ni mbaya.
Mimi ni mtoto wako na ninaweza.
Na wewe ni mtoto wangu. Kwa hivyo si nilifanya vibaya kukusikiliza.
Mama, imagine nilikupea kila kitu.
Nakubali ulinipea.
Mama, nilikuwa nakwambia kila kitu lakini wewe hujanisikiliza mama.
Nakusikiliza.
Mama, hata ungenipea advice hata kidogo, ni mama mgani kweli? Mimi na regret kuwa na mama kama wewe.
Sasa naona unalia na mambo saa hii ndio inaenda kukua sawa. Sasa unalia nini?
Ah, mama wewe sijui unakaa aje kweli, wewe ni mama mgani?
Mimi nakaa aje na mimi ni mama yako?
Mama, sijaiona mtu kama wewe mimi maishani.
Unaniambia hivyo? Unaniuliza mimi nakaa aje?
Mama, mimi ni mtoto wako, nitaka tu niruin maisha yangu.
Na si utulie, nakwambia utulie.
Hebu kaa chini tafadhali Ruth.
Akije, nakwambia vizuri, watoto wangu wanaenda.
Sasa ukipiga kelele tutasaidiana aje?
Mimi sijui nitafanya nini akije.
Haya, Mama Kero, ni nini kimetokea na mmefuatana aje hapa?
Yes. Mimi nimeongea na Boniface
Okay, kuhusu nini?
kuhusu watoto.
Aha.
Juu huyo baba yao anasema anaenda na watoto Tanzania.
Unaweza kaketi hapa? Tafadhali. Haya, Ruth, unaweza keti chini hapo tusikie mama kitu anasema.
Akije, nimekuwa niko confused. Yaani hiyo kitu sidhani kama naweza ikalia kweli.
Kaa chini tuongee.
Mama, umenikosea, umenikosea mama, umenikosea kila kitu.
Nakwambia ukae chini. Kama mambo imeenda vibaya tutarekebisha.
Ninakulaumu wewe kwa kila kitu.
Tulia.
Haya, hebu niambie kumeendaje? Ati umeongea na Boniface kuhusu nini?
Kuhusu watoto.
Okay.
Juu huyo Mtanzania ameenda akapatiwa barua ya kwenda na watoto Tanzania.
Mm. Mm.
Na mimi nikapigia Boniface tukaongea na akaniambia atakuja mahali niko na Ruth, tukae chini tuongee, huyo ndio atuambie tutafanya nini kuhusu watoto.
Mhm. Okay. Okay.
Na sasa niko hapa natulia juu Boniface ameniambia atakuja, nione kama atakuja hapa.
Okay. Boniface anakuja kufanya nini?
Boniface anakuja atusaidie tuchukue watoto.
Na huyu si anasema hataki kusikia stori za Boniface.
Hataki kusikia stori za Boniface aje.
Sitaki kusikia story ya huyo mwanaume, hata sijaribu kukuja hapa tena.
Kwani amuyuko pamoja, hawayuko pamoja saa hii kwani?
Mimi sitaki mambo yake kabisa. Yani mimi sasa ina focus ya watoto wangu akije.
Hataki mambo yake aje, na aliniambia huyo ndio baba watoto.
Wewe alikwambia yeye ndio baba watoto.
Je, wacha nikwambie. Baba Jerina akiingia kwa ndege tu aende, mimi hata sijui naweza kufa.
Huwezi kufa, ukufe juu ya mtu, huwezi kufa.
Wewe mama, wewe ni mtu mbaya. Mimi nitafanya aje kweli mama?
Wacha tungojee.
Haya,
Je, huyu mamangu ameniharibia maisha yangu yote, mimi sijui nitafanya nini. Wewe mama, wewe ni mtu mbaya sana mama.
Mimi sio mtu mbaya, nakwambia hivyo.
Mama, yaani ulikuwa unataka pesa yangu wewe mama.
Lazima unipee pesa juu mimi ni mama yako.
Ah, mama, kwani unapenda pesa hivyo wewe?
Kwani?
Imagine mimi nakwambia kila kitu, mimi ni mtoto wako na huwezi nisaidia mama.
Mimi sikusaidia je, na nakusikiliza na nakwambia kila mambo nimelainisha. Sasa hata ukilia utasaidika na nini?
Unalainisha kuita huyo mwanaume. Unanisaidia kuita huyo mwanaume, mimi hata sitaki kumuona kabisa.
Anakuja, mimi nimemuita, sio wewe umemuita. Mimi nimeongea na yeye kila kitu yote.
Unasikia je huyu mama sijui, imagine after hizo vitu zote ninapitia hata hawezi ona kama mimi nateseka.
Kwani unateseka na nini na watoto wanakuja?
Kazi yake anaangalia huyo Boniface. Wanakuja wapi? Unaona ndio unawaleta.
Wacha huyo Boniface aingie hapa.
Unanifanya hapa mimi na ninashindia kudharauliwa hapa juu yako mama.
Unadhauriwa.
Mama, imagine wewe nakuelezea kila kitu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kazi yako nashindia kunitesa tesa hapa mama, shida yako ni nini?
Mimi siwezi kukutesa, wewe ni mtoto wangu.
Ah, ni mtoto wangu.
Siwezi.